Na burudani na kubwa zaidi, kumbuka ni ligi kuu ya kandanda soka Tanzania Bara, ambapo sasa leo tunatazama kuelekea mechi ya Simba na Yanga itakayofanyika Oktoba 1, ambapo tunaambia makocha wa timu zote mbili wameendelea kujipanga kwa ajili ya mchezo huo wa watani wa jadi, ambapo kocha mkuu wa Simba Mkamerun Joseph Omog amesema anataka kuona washambuliaji wake wanatumia na kila nafasi wanaoipata ndani ama nje ya 18. Timu hizo kongwe zinatarajiwa kuvaana Oktoba 1 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kwenye mfululizo wa mechi za ligi kuu Tanzania Bara, huku safu ya ulinzi ya Simba ikiongozwa na Mrundi Laudit Mavugo, Ibrahim Ajibu, Frederick Blagnon, wakati safu ya kiungo mshambuliaji itakuwa chini ya Shiza Kichuya. Lakini Omog anasema tayari amezungumza na wachezaji wake kuelekea mchezo huo. Kikubwa anataka kuona timu hiyo inatoka uwanjani ikiwa na ushindi wa aina yoyote. Lakini kwa upande wake kocha wa Yanga raia wa Uholanzi Van der Pluijm amesema tayari amewapa mbinu mbalimbali za ufungaji wa wachezaji wake, kwani anatambua Simba msimu huu imejizatiti kiushindani, hivyo amewapa tahadhari kubwa kuelekea mchezo huo. Kumbuka Yanga nao pia wapo katika mazoezi makali kwa ajili ya kujiwinda na kwa ajili ya kumfunga huyo mnyama, ambapo kocha huyo pia naye amewatahadharisha wachezaji wake kutofanya uzembe wote katika mechi hiyo itakayofanyika Oktoba 1.